Muungano wa Azimio la Umoja ukiendelea na maandamano yake, sasa Rais William Ruto amesema kwamba kamwe hataenda kinyume na katiba ili kumfurahisha kiongozi mmoja.
Mimi wakati nilichukua kiapo nilisema ya kwamba tutaendesha taifa letu kwa msingi wa sheria na katiba ya Kenya, na hakuna Mkenya ambaye ni mkubwa ama mdogo chini ya katiba ama sheria ya Kenya. Sisi sote tuko sawa.
Rais Ruto akisema kuwa baadhi ya matakwa ya muungano wa Azimio ikiwemo kusitishwa kwa mchakato wa kuwachagua makamishena wa IEBC ni kinyume na sheria, kwani sheria ya kuwachagua makamishena hayo iko katika katiba ya Kenya.
Ile kamati ambayo imetengenezwa ya IEBC imetengenezwa kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Watu wa Law Society walileta mtu wao, watu wa dini walileta mtu wao, watu wa bunge walileta mtu wao, public service walileta mtu wao, political parties walileta mtu wao. Mimi kazi nilifanya ni kazi ya katiba na sheria kuhakikisha kwamba mimi na gazette hiyo jopo ambayo itatafuta wale watakaosimamia IEBC ya siku za usoni. Mimi sina mtu ambaye nimependekeza kwa sababu katiba ya Kenya haimpi rais nafasi ya kuchagua mtu yeyote.
Rais William Ruto akiongeza kuwa kamwe hatatishiwa na maandamano, akisema kuwa serikali ilipoteza takriban bilioni 34 katika mpango wa kushusha bei ya mafuta, akisema kuwa kamwe serikali yake haitachukua mkondo huo.
Auditor General anatuambia bilioni 33, bilioni 34 pesa ya serikali imeibiwa kwa mambo ya subsidy ya mafuta. Pesa bilioni 8 imepotea kwa subsidy ya mambo ya mahindi. Nikasema haya mambo lazima tuyasimamishe. Hakuna vile tunaweza kutumia mambo ya subsidy kuharibu na kupoteza pesa ya serikali, na ndio nikakomesha, nikasema tuwe na mpango tofauti ya vile ya kushughulikia mambo ya cost of living.
Naibu rais na viongozi wengine wakishikilia kauli kuwa kinara wa Azimio hatapata handisheki katika serikali ya Rais William Ruto, wakimtaka aendelee na maandamano yake.
Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna. Na hata ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo compound nazunguka hapo.
They want to build the economy. They are arguing for the economy, but they are saying as Kenyans we boycott products.
Lazima kila mtu hata awe nani, lazima afanye maswala yake na mambo yake kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi yetu.
Rais Ruto na wandani wake walizungumza haya katika ibada ya kutoa shukrani katika uwanja wa Kirubia katika kaunti ya Tharaka Nithi.